Maandalizi toka tarehe 25 na ni kwa ajili ya msimu huu, nusu ya msimu huu ambao unaanza. Kwa hivyo klabu itakwenda kwenye hatua hizo zote za maandalizi. Tutacheza mechi za kirafiki na kuna wachezaji ambao pia wako kwenye national team ambao sasa hivi wamerudi. Tutaanza kuwa nao na kuanza kujenga timu. Kwa hiyo tuiandae timu kwa ajili ya mechi moja, tunaandaa kwa ajili ya nusu ya pili ya mzunguko wa ligi ya Vodacom.
Kwa usajili mliofanya wa wachezaji wa nne, labda mwalimu na pia kama uongozi au wadhamini mmeridhika nao?
Yeah, hamna kitu kinafanyika bila ridhaa pande zote. Hatufanyi vitu kama one man show. Hamna mtu mmoja tu mwenye maamuzi akaamka asubuhi akafanya kitu anachokitaka. Kwa maamuzi haya yote yana baraka za kila level, baraka za mwenyekiti wa klabu ya Yanga, baraka za kamati ya utendaji, baraka za VOXcom, baraka za technical bench pia, lakini baraka za wadhamini pia, kwa sababu wamekuwa na nafasi kubwa sana kwenye kuongeza thamani ya usajili. So hakuna mchezaji ambaye amesajiliwa au kiongozi ambaye yuko hapa amekuja bila ridhaa ya pande hizo zote. Kwa all stakeholders wameridhia na tunakwenda mbele kama.